Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Klabu ya Simba tayari imeweka wazi orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Orlando. Wachezaji 20 wamewekwa kwenye orodha kwa ajili ya mchezo huo, na hii hapa ndiyo orodha rasmi. Upande wa magolikipa, Aishi Manula yupo kwenye orodha. Tunafahamu ni golikipa nambari 1 ndani ya kikosi cha Simba, hivyo yupo. Lakini pia Beno Kakolanya, golikipa nambari 2 huyu ndani ya kikosi cha Simba, naye pia ameweka kwenye orodha. Ya maana kwamba ni magolikipa pekee ambao watakwenda kuamua mchezo huo. Upande wa mabeki, beki wa kushoto Gadiel Michael yupo kwenye orodha licha ya kushindwa kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, lakini bado upande wa kocha Pablo Franco amemweka kwenye orodha. Shomari Kapombe naye pia yupo kwenye orodha. Tunafahamu bora wake, tunafahamu namna ambavyo alivyo. Ni beki ambaye tayari ameonyesha umahiri mkubwa, takriban wiki 3-4 amekuwepo kwenye kikosi bora cha wiki. Lakini pia Mohamed Hussein Zimbwe JR naye pia yupo kwenye orodha. Tunafahamu bora wake, tunafahamu umahiri wake. Lakini pia upande wa mabeki wa katikati, Pascal Wawa tunafahamu pia yupo kwenye orodha hiyo. Lakini pia Henock Inonga yupo kwenye orodha, Joash Onyango yupo kwenye orodha, na huo ndio ulinzi ambao unakwenda kupambana kwenye mchezo huo. Upande wa viungo wa katikati, viungo wa kabaji hapa ninawaona wanne kwenye orodha. Mzamiru Yasin yupo kwenye orodha, Eras Edward Nyoni yupo kwenye orodha, Sadio Kanouté yupo kwenye orodha, Jonas Gerard Mkude yupo kwenye orodha. Hao wote ni viungo wa kabaji. Hii inaashiria kwamba wanakwenda kukaba zaidi. Lakini pia Tadeo Lwanga naye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo, pamoja na Ralbali ambaye ndiye kiungo mshambuliaji pekee ndani ya kikosi hicho. Lakini pia upande wa mawinga, Kibu Dennis Prosper yupo kwenye orodha, Pape Ousmane Sakho yupo kwenye orodha. Lakini pia Peter Banda yupo kwenye orodha. Tunafahamu pia ubora wake Peter Banda ni moja ya wachezaji ambao ni hatari zaidi kwenye kikosi cha Simba. Lakini pia Yusuf Muhilu naye pia yupo kwenye orodha. Hii ni imani pia kwa upande wa kocha Pablo Franco anaendelea kuamini pia na upande wa vijana ili nao pia waweze kuonyesha kile walicho nacho. Tusubiri tuone nini ambacho atakionyesha Yusuf Muhilu endapo atapewa nafasi moja kwa moja. Upande wa washambuliaji namuona hapa Meddie Kagere yupo kwenye orodha, mshambuliaji ambaye yeye na goli ni vita. Akiliona goli basi lazima akupenyezee kidogo mpira wavuni. Lakini pia Chris Mugalu yupo kwenye orodha. Tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna ambavyo alivyo mtulivu kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini pia John Raphael Bocco naye yupo kwenye orodha. Na hicho ndicho kikosi rasmi ambacho kitakwenda kucheza kwenye mchezo huo. Ya maana kwamba first 11 ya wachezaji 11 na wengine watakaa bench kwa ajili ya kusubiri kipindi cha pili waweze kuonyesha nao kile walichonacho. Na hicho ndicho kikosi ambacho kinakwenda kupambana siku ya kesho. Kwa upande wako, unadhani kwa aina ya wachezaji hao ambao Simba wanakwenda kuwatumia, je, Simba itatoboa au mambo yanaweza kuwa magumu? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote kwa taarifa mbalimbali za kimichezo. Asante.